Kwa majina.
Kwa majina naitwa Leonard Tobias, ni team captain wa Chalinze FC ambayo hapa Chalinze.
Bwana, mnashiriki Ndondo Cup, mpo katika hatua ya makundi. Kundi lenu ni gumu kweli kweli. Mzee, ukiwa kama kapteni unawaambiaje? Maana unaongoza watu 10 nyuma.
Mimi nachowaambia wananchi wa Chalinze na wengine wa majirani wote ambao wanaizunguka hii Chalinze, cha kwanza kabisa kuwa na imani na timu yao ambao sisi tunaenda kuwakilisha katika mashindano makubwa sana ya Ndondo Cup ambayo yanashirikia Dar es Salaam. Cha kuambia kingine zaidi kwamba wao wanatuonyesha support sisi ya hali na mali, ambao nyingine kwa maombi yao, pia hata support ya kuja kutushangilia, kufunga safari kuja Dar es Salaam, pia hata kuhudhuria kwenye mazoezi waone vijana wao nini tunachokifanya uwanjani, ambao nazidi najua hiko kitakuwa kinaonesha moyo, kinaongeza moyo na sisi kinatupa morali kwa ajili ya kuipambania Chalinze.
Ukiwa kama kapteni, je, unawaambiaje wadau wa Chalinze FC watarajie nini siku ya tarehe 17?
Wadau wa Chalinze FC najua wapo nyuma ya timu yao ya Chalinze FC kutusupport. Basi na sisi watarajie mambo mazuri. Tunaondoka na bendera ya Chalinze tunaenda kuipeperusha jijini Dar es Salaam kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Watarajie makubwa. Pia nao tunahitaji nao support yao kama wadau wa michezo, kama wadau wa Chalinze FC.
Hamna kama ngapi mzee utashinda?
Tatu.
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 Je, uhakika wa kombe kuja Chalinze upo?
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo unaona walimu wanaendelea kuyafanya na sisi wenyewe wachezaji maandalizi tunaendelea kuyafanya, linakuja.
Kwa uhakika mzee.
Uhakika kabisa, Mungu atuongoze.
Basi nikutakie